Bwana asifiwe Wakenya wangu.
What have the counties to avoid commercial? I know that the election is the
Nimekuja kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Philip Mtume. Nawapenda nyinyi wote Wakenya na wale watu wengine wa mataifa pia. Natangaza jina la Yesu nikisema ainuliwe na wasalimu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ningependa kuomba Wakenya kitu moja tu, wale wameokoka na hata wale hawajaokoka. Watu waache kupiga neno la Bwana. Ikiwezekana in this country tuache kupiga neno la Bwana. Maandiko inasema ukimtusi Roho hautasamehewa, lakini ukimtusi Mwana utasamehewa. Wachaneni na makanisa hata kama mnafanya mambo yanakaa namna gani. Wacheni kufanya watumishi wa Bwana walie. Wacheni kuzuia neno la Bwana katika taifa la Kenya. Yes, kuna wale ambao sio wachungaji wazuri, na hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Na wacheni kutesa na kutaka kuingiliwa na shetani ili kuzuia neno la Bwana. Nawaomba kwa jina la Yesu. Hii mambo mnaona inaendelea Kenya, kuna wachungaji wengi wanalia, wamedharauliwa, wanapigwa vita hata kwa makanisa na wanateseka na hawana furaha hata kidogo. Na saa ile wanalia, Mungu mwenyewe akiwa juu mbinguni anasikia na anakuja kuwatetea. Angalieni mafuriko, korona ndiyo hiyo, uchumi wa Kenya vile huko. Injili sio kitu ya kuzuilika. Kila mtu ataondoka hapa duniani. Fungueni nafasi kwa watu wote ili kuhubiri neno la Bwana. Mungu hahubiriwi na masomo, hahubiriwi na digrii, hahubiriwi na miaka. Musa hakuwa anajua kuongea, lakini Mungu akamuita na akamtuma. Jeremiah vile vile, Jeremiah chapter 1, alikuwa mdogo, Mungu akamuita akamwambia, nimekuweka maneno kinywani mwako, enda uongee na watu wako maneno yenye nasema. Akasema mimi ni mdogo na kama sitaenda, lakini baadaye akakubali na akaenda, na alikuwa mdogo. Wacheni kusumbua watumishi wa Bwana, taifa langu Kenya. Nyinyi ndio mnategemewa na mataifa ili kuwaokoa. Nyinyi ndio mnategemewa na mataifa ili kuwaokoa. Kwa jina la Yesu, nyinyi ndio mnangojewa, wakubwa kwa wadogo. Uchumi wa Kenya umeharibika. Israeli walipomwacha Mungu, naye Mungu aliwaacha. Walipomrudia Mungu, naye Mungu aliwarudia. Sheria ile kubwa katika kitabu kitakatifu, maandiko inasema, penda Mungu wako na roho yako na akili zako zote na nguvu zako. Love your neighbor as you love yourself. Kenya hatupendani. Muingiwe na tunda la upendo. Mpende Mungu. Pendeni Mungu, taifa langu Kenya. Mi naongelelea kitu moja, watumishi wa Mungu waache kusumbuliwa. Tafadhali jameni, tafadhali, kwa heshima na hekima, wacheni kuzuia makanisa. Kuna manabii wa uongo, yes, wachunguzwe, wako, lakini na wale wa ukweli mtajua aje? Na mna wazima na wanateseka. Kuna watu wanalia, najua wanalia juu, wanalia na Mungu anasikia kilio chao akiwa juu mbinguni na anashuka. Nimeona rekodi hii video kwa sababu ya taifa langu Kenya. Jeremiah 29, Mungu alimwambia aje? Omba, omba kwa ajili ya heri ya ulio ama taifa lako liwe na amani, Wakiwa na amani utakuwa na amani. Tukiharibu amani ya Kenya tutaenda wapi? Taifa langu. Sisi ni watu wa Mungu. Wachaneni na kupiga neno la Mwenyezi Mungu. Mchungaji mmoja akikosea, sio wote wamekosea. Wachaneni na makanisa. Kanisa haiwezi raniwa na digrii. Ni wito. Wale watu wako na mwito wa Mungu wataenda wapi katika hili taifa la Kenya? Wacheni kuchezea makanisa na wachungaji wa Mungu, na nchi itapata amani na mvua itanyesha. Kenya, pokea amani. Yeyote anayesikia hii sauti akaeneze Injili, ukaeleze watu wengine. Wachaneni na makanisa. Mambo ni mangumu. Kenya hakuna mvua, mafuriko ndio hiyo kila wakati, watu wamefinyiliwa, ajali ndio hizo kila wakati, magonjwa ndio hii. Kila mtu atakufa, tutakaa hii dunia, lakini ole wako utaenda wapi? Na waomba Wakenya wenzangu, wacheni Injili ihubiriwe tena kwa mataifa. Wacheni Injili ihubiriwe. Wacheni Kenya tuhubiri Injili. Mabaya ilifanyika, lakini mtu mmoja alikosea, sio watu wote. Wale wako na wito wa Mungu na hawajasoma wataenda wapi? Juu mbinguni mtu haulizwi kama ako na digrii ndio aingie. Sio digrii inafanya uingie mbinguni. Maandiko inasema kulikuwa na tajiri na Lazaro. Tajiri alikuwa na pesa zake. Lazaro alikuwa anakula pamoja na umbwa huko kwa takataka, lakini alijipata kifuani mwa Ibrahimu. Tajiri alijipata kuzimu akitesekea huko. Injili haiwezi hubiriwa na masomo. Wacheni kupiga makanisa. Mtu mmoja akibehave kama ni mtu amekosea ama mchungaji, huyo adiliwe naye peke yake. Wacheni na wale wengine. Kenya yangu, kuna wachungaji wanalia na wanajua, they know mahali walipo, wanajua wao wanateseka. Nimevumilia hii sana, lakini kuna wachungaji maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi, kunaweza haribika, lakini hakuna mtu mwenye anaweza zima hasira ya Mwenyezi Mungu isipokuwa watumishi wake, na wao wanalia, wanalia. Simwache kuita wachungaji majina mabaya. Respect the anointing please. Daudi mwenyewe hakumuua Sauli, alisema mimi ni nani niue mtiliwa mafuta wa Mungu, na akamwacha. Jameni, nchi yangu, situachane na kupiga mafuta watumishi wa Bwana. Simfungue nafasi watu wahubiri, simfungue nafasi kama ni mikesha watu waende, na mwache kusema mnapigiwa kelele. Vilabu hazipigi kelele, lakini neno la Mungu inapiga kelele. Tafadhali Kenya, nchi yangu, unaona mahali Mungu ametutoa. Hatukuwa na amani, sasa tuko na amani. Na hamjui ni kina nani wamesimama kwa nafasi hiyo kuombea taifa liwe na amani, hata hawajulikani. Nimeona ni rekodi hii. Wachaneni na kupiga neno la Bwana. Wachaneni na kupiga wachungaji na makanisa. Pasta mmoja akikosea ni yeye amekosea. Wachaneni kuingilia makanisa. Sisi wote tutaondoka hii dunia. Wewe utaenda wapi? Nchi yangu Kenya, my country, my people, my country, my people. Saa hii ninapoongea najua kuna watu wako very sick. Kuna watu wamefika mwisho, wameomba imeshindikana. Wengine hamjui mlinenea wachungaji wa Bwana. Hujui ulitusi pasta, ukuona hakuwa na kitu, ama ukaongelelea tu wengine wakiongea. Hata ukienda wapi, mbingu ni moja. Hiyo shida haiwezi isha until you know and then repent. Repent. Mungu huwa anatetea watumishi wake. Repent. Yeyote anaona hii video, Kenya yote, kama ulinenea pasta, labda hukujua, ukasikia anaitwa majina, hauna proof, na kuomba kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi. Repent. Wale ambao nyinyi ni wagonjwa na unasikia hii sauti yangu, pokea uponyaji. Be healed wherever you are. Wale ndoa haina amani, pokea amani yako. Ile kitu kingine naweza kuambia, kaeni katika utakatifu, njia za Mwenyezi Mungu, utakatifu, usafi. Wacheni kufanya dhambi, then mnamuita Mungu. Proverbs chapter 1, maandiko inasema, niliwaita na hamkuitika, mtaniita na sitaitika. Wacheneni kutafuta Mungu wakati umefika mwisho. Mtafute hata wakati wa ujana wako. Mtafute saa hii uko na nguvu. Righteousness. Kila mtu awe ajitakase, awe msafi. Wewe unaona hii video, wherever you are, repent. Tubu dhambi zako, za wazazi wako, za ukoo wako. Daudi alipofanya mema, Mungu alimwambia katika nyumba yako hakutakosa mtu wa kukalia kiti cha ufalme Israeli. Yeye ndiye alitenda mema. Wale waliofanya maovu na wao wanaachia watoto wao laana mpaka wajukuu wao. Labda wewe unasumbuliwa na laana. Ambia Bwana Yesu akusamee kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, na utapokea uponyaji na ukombozi. Lakini ukae katika utakatifu. Wacheni kufanya dhambi na mnamtafuta Mungu. Maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 13, Mungu huwa anasikia sauti za wale ambaye wamekaa katika njia zake. Amefungua masikio ili kuwasikiliza hao wanaokuwa katika njia zake. Labda umeombewa, labda umemuita na hajaitika, haujakaa katika njia zake. Tafuta usafi, tenda mema, penda Mungu wako, love your neighbor as you love yourself. Sameana. Luka 19, alirudisha vyote alivyokuwa navyo vya wenyewe na faida. Yesu akamwambia, wokovu umeingia katika nyumba hii. Kuna vitu mko nazo mmechukua, hata zingine mmefugia kwa moyo zenu, haujasamea mtu. Jesus is love. Samea wale ambao uongeangi na wao, ndio Yesu akuje kwako. Maandiko inasema, na kama hamtasamea, hata nyinyi Baba wa mbinguni hatawasamea. Samea hao, then call Jesus na atakuja. Wherever you are, you are watching this video. Vile umesikia, na kama umtatii sauti, utapokea uponyaji. Baraka za Yesu zitaandamana na wewe. Wakenya, fungueni njia, tuhubiri Injili, fungua njia. President wetu anapenda Mungu. Fungua njia, Mr. President, ya kuhubiri Injili. Ita mikutano, tafuta siku ya taifa letu Kenya to repent. Kurepent tu Mungu in this country. Kwa ajili Kenya imepiga mafuta, kuna watumishi wanalia, tumetenda maovu sisi wenyewe, damu nyingi imemwagika, tumekosea. Tafuta siku, Mr. President, tutubu. Kenya itubu, Kenya tutubu sisi. Wale wote mnasikiliza hii video na mnaiwatch wherever you are, pokea uponyaji. Bwana Yesu akusamee, akuondolee kufinyiliwa. Kama unamwamini Yesu, maandiko inasema tutakaa kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji. Usikaukiwe, usifinyiliwe, hiyo magonjwa iondoke, hautakufa. John 10 mstari wa 10. Shetani ni mwizi na ni mnyang'anyi, amekuja kuua na kuiba, naye Yesu amekuja kurejesha kilichoibiwa. Pokea amani uliokuwa nayo, pokea baraka ulizokuwa nazo, pokea ushindi. Na hiyo laana, Kolosai chapter 2, hiyo laana ulio nayo iondoke juu yako. Be blessed. Hiyo laana iondoke. Kama walisema utafaulu, haijalishi wako hai ama walikufa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Amina.